Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Masai, kama kawaida ni yule Masai wa kwanza ambaye ni Mbea, na leo nataka nikuletee neno la Mungu. Neno ambaye leo nakuletea anapatikana katika ile kitabu ya Wakolosai 4 mstari ya kwanza, naye anasema hivi: nanyi wakina bwana. Hapa anazungumza na wale watu ambao wanajiita wakina bwana, anasema wapeni watumwa wenu yaliyokuwa haki na ya adili, mkijua ya kuwa na ninyi mna Bwana mbinguni. Najua kitu hapa anazungumzia. Maana yake hapa anazungumza na wale watu ambao wanajiita mameneja. Sasa hapa Biblia anasema kwenye hii kitabu ya Wakolosai ni kwamba enyi wakina bwana, wapeni watumwa wenu yale yaliyokuwa ni mema na ya adili, mkijua ya kwamba na nyinyi mna mabwana zenu kule mbinguni. Kitu ambaye nataka kusema ni kuhusiana na habari ya haki. Na hapa hii hamna kusema hii ni ya Kristo, hii ni ya Islamu, hamna. Nazungumzia masuala ya haki. Napozungumzia masuala ya haki, nazungumzia yule mfanyakazi yako ambaye yuko pale ndani. Nazungumzia yule kijana ambaye ameweka pale ndani, analinda, labda anachunga ng'ombe, analisha ng'ombe yako, anachunga ile geti yako, lakini pia anazungumzia ile mdada ya kazi ambayo ameweka pale ndani. Kuna baadhi ya mameneja unakuta mtaani anafimba, anatembea anajitikisa, alafu kuna mwingine unakuta ana tumbo kubwa hivi, anatembea anaringa, lakini anamnyanyasa sana mfanyakazi yake. Sasa hapa Wakolosai hii anasema, henyi wakina bwana, henyi wakina bwana, kaeni mkijua ya kwamba na ninyi mna bwana yenu ambaye yuko kule mbinguni, ambaye ni Mungu. Unakutana na mama analiaga, yeye anazunguka kwenye kila kikoba anadaiwa, kila benki anadaiwa. Unakutana na mzee mwingine ana mandevu kabisa, lakini hana amani. Kutokana na nini? Kwa sababu ananyanyasa wafanyakazi yake ya ndani. Unakuta baba mzima anataka anamnyanyasa mfanyakazi wake, pengine anamtaka wafanye ile tabia mbovu mbovu. Kitu ambaye nataka nikwambie, wapeni wale watu wafanyakazi wenu kitu aliyokuwa mema, mkijua ya kwamba na ninyi kuna mema ambayo mnataka. Kwa sababu gani nasema hivyo? Naona baadhi ya wamama wengi sana wanakimbia. Wamama unakuta leo ameingia kanisa hii, kesho ameenda kanisa hii, kesho kutwa ameenda huku, kesho kutwa kule, anahangaika huku kama siafu, haezi akakaa mahali moja akitulia, akijua ya kwamba Mungu amsikii. Mungu anakusikiliza vizuri, lakini umetengeneza nyumbani kwako na wale wafanyakazi yako? Kama bado hajatengeneza, nimesema akuletee hii ujumbe leo hapa. Jirekebishe wewe na familia yako, mpende mfanyakazi yako, alafu kishaweza kumpenda yule kijakazi wako, maana yake ni kwamba na Mungu atakupa ile kitu ambayo wewe unataka. Nashukuru sana. Mimi naitwa Masai, kama kawaida ni Masai Mbea. Hii kitu utakuwa unapata kila Jumapili hapa kwenye AMM TV, television nzuri kabisa. Kitu ambayo anatakiwa anabonyeza hiyo alama nyekundu hapo, sabu sabu, alafu unaweka maneno mzuri, na siku ingine anakuwa analetea kitu mzuri kabisa. Nashukuru sana. Ashe na leo.
EMM TV, God with us.